Ninataka niseme na wewe ujumbe unaosema kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Tunaposema kujiungamanisha, kuchukua vitu viwili na kukifanya kuwa kitu kimoja. Unakuwa wewe na madhabahu unakuwa kitu kimoja. Kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Katika utangulizi wangu, naomba unisikilize vizuri sana. Kuna Wakristo wengi wamo makanisani, tuko nao makanisani, tunajua wameokoka na pengine wanaweza hata kawa wanafanya na huduma mbalimbali, lakini hawajajiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Wapo tunawaona, lakini hawajajiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Utanielewa huko ninakoelekea kwa nini nasema hivi. Tunaposema madhabahu kwa haraka haraka, tunasema ni eneo maalum lililotengwa kwa ajili ya ibada. Na ili iwepo ibada, lazima awepo Mungu wa ile madhabahu, lazima awepo kuhani anayefanya kazi kwenye ile madhabahu, lazima kuwepo na sadaka kwa ajili ya ile madhabahu, lazima kuwepo na moto kwa ajili ya kuteketezea zile sadaka. Ambapo leo tunaposema sadaka au tunaposema moto, moto ni Roho Mtakatifu. Ndio maana unaweza ukaangalia makanisa mengi watu hawaneni kwa lugha. Yaani ukikaa na hawa wazee wetu wa zamani, hawa kina Mzee Mafimbo ambao wameokoka miaka ya zamani, Mpentekoste alikuwa haondoki kanisani mpaka amelia, amemwaga machozi. Yaani mpaka amebubujika analia, anamwaga machozi, anaenda nyumbani. Lakini angalia ibada zetu za leo, moto umezimika, watu wanaingia na kutoka kama walivyo, na hii ni hatari katika maisha ya kiroho. Jamani, Bwana asifiwe. Ni hatari kubwa, hatari hii. Leo hii mabinti hawataki kumwaga machozi, wataharibu uwanja na shepu zao. Wanawaambia watu mahali kwamba potelea mbali, shepu yako iharibike kwa madakika machache haya, lakini ndani uondoke una nguvu ya Mungu. Nilikuwa nafundisha semina kanisa moja, nikaona waliniita kwa ajili ya somo la Roho Mtakatifu. Sasa dada mmoja alikuwa kwenye timu ya kusifu na kuabudu. Dada yule nakwambia akaabudisha, akaabudisha. Sasa wakati watu wanena kwa lugha, yeye akaona kutoka machozi hapana. Yuko tu, oh haleluya, haleluya, haleluya. Baadaye akachukua kitambaa, akaona kitambaa akifanya hivi mambo yataharibika. Akawa ni kama anayekanda vidonda. Oh haleluya. Asante Bwana, wewe ni mwaminifu sana. Kama anakanda vidonda. Ndio Ukristo wa sasa. Nyumbani mwa Mungu wetu mfalme ni mmoja, anaitwa Yesu Kristo. Tunapokuwa kwake, umaarufu wetu na shepu zetu tunaweka pembeni. Itika amina kama unanielewa kwa jina la Yesu. Sasa katika ulimwengu wa roho, madhabahu, katika ulimwengu wa roho, madhabahu ni nguvu inayoamuru vitu viletwe au visiletwe. Madhabahu katika ulimwengu wa roho ni nguvu inayoamuru vitu viletwe au visiletwe katika ulimwengu wa roho. Ndio maana madhabahu uliyojiungamanisha nayo, kama ni madhabahu yenye nguvu ya Mungu wetu aliye hai, hii madhabahu inaweza ikaamuru vitu vitokee. Hata kama shetani hataki, vitatokea. Hata kama shetani atapinga, vitatokea. Hata kama kuna madhabahu zingine zitapinga, itatokea. Madhabahu ni nguvu inayoamuru vitu viletwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lakini pia madhabahu ni nguvu inayoamuru vitu visiletwe. Maana yake kama kuna madhabahu zingine kule zimepanga mabaya yatokee kwako, madhabahu uliyojiungamanisha nayo kama ni madhabahu ya Mungu aliye hai, itaamuru vitu visiletwe hivyo, vitu visitokee hivyo. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ni nguvu inayoamuru vitu viletwe au visiletwe. Ulimwengu huu ambao tunao ni ulimwengu ambao umeharibika sana sana, na hatutaweza kushinda nje ya kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo ni nguvu inayoamuru vitu viletwe au visi. Madhabahu ni daraja kutoka katika ulimwengu wa roho kwenda kwenye ulimwengu wa mwili, ni daraja. Madhabahu ndiyo inayoamuru au inayoamua Maisha yapi uyaishi. Madhabahu ndio inayoamua uishi maisha yapi. Hujanielewa? Ngoja nikupe mfano. Kuna watu leo kwenye zile madhabahu walizojiungamanisha nazo wamepigwa marufuku wasivae viatu. Kuna wengine zile madhabahu ambazo wanazitumikia zimetoa maelekezo, hakuna kuzaa, hakuna kuolewa, hakuna kuoa. Katika ulimwengu wa roho madhabahu inaamua. Ndio maana ni vizuri ukajiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai, kwa sababu Mungu aliye hai hana masharti ya ovyo ovyo haya. Madhabahu kwenye ulimwengu wa roho. Jambo lingine muhimu, madhabahu kwenye ulimwengu wa roho, nimeandika hivi, ili Mungu atende kazi katika maisha yako inategemea umejiungamanisha kwenye madhabahu ipi. Ndio maana Gideon, Mungu alipomkuta chini ya shimo, ameficha ngano chini ya shimo, malaika wa Bwana akamwambia Gideon, wewe ni shujaa. Gideon wakati anajitetea pale, yako wapi matendo makuu? Mungu akamwambia Gideon, nataka nikutumie wewe kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zako, ila sifanyaji kazi na madhabahu zingine. Bomoa kwanza. Si kama unaelewa cha kuzungumza. Bomoa kwanza hiyo madhabahu. Bomoa, bomoa. Akafanya hiyo kazi ya kubomoa usiku. Maana yake Mungu hafanyaji kazi na madhabahu mbili, anafanya kazi na madhabahu moja. Bwana asifiwe sana. Mojawapo ya vitu ambavyo madhabahu za miungu, madhabahu za kichawi zinafanya, mojawapo ya kazi ambazo zinazofanya, moja, udhaifu na magonjwa. Magonjwa haya madhabahu huwaga yanaleta, inaweza kukuletea magonjwa kabisa, magonjwa kabisa yanakuja magonjwa, kwa sababu tabia hizi madhabahu, na hasa madhabahu za miungu na za kichawi hizi, mara nyingi sana huwa hazitaki kuona mtu anapiga hatua fulani katika maisha. Ndio unaweza kukuta ndio zimeweka mpaka mpaka, zimeweka mpaka wa maendeleo yako. Unakuta wakati mwingine baba unatamani mtoto wako asome kweli kweli, zimeweka mpaka, hakuna kuendelea. Soma, unaenda wapi? Zinakuvuta za unakwenda wapi? Unakwenda wapi? Sasa hizi madhabahu wakati mwingine huwa zina tabia kupanda magonjwa, kupanda udhaifu, na wakati mwingine zinatafuta maisha yako tu kwenye eneo la uchumi. Angalia kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza. Nataka niweke msingi wa vitu fulani, alafu tutakapoanza kesho namna kujiungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kutoka sura ile ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 12. Ili hao watu wasiongezeke, wapewe kazi nzito ili wasiongezeke. Manake anashughulika na mwili. Jambo lingine, hizi madhabahu hizi usiposhughulika nazo huwa zina tabia ya kufanya vita wakati unapokaribia mwisho au unapokaribia kupata. Huwa zina tabia ya kufanya vita unapokaribia mwisho au unapokaribia kupata. Ndio maana unaweza kuona Wakristo wengi wao makanisani, unakuta jambo fulani zuri la baraka linakwenda linakwenda, ile limefikia hatua sasa bado kidogo wapokee, limeharibika. Ni haya madhabahu. Unakuta jambo lako zuri kabla halijafika mwisho, shetani analivuruga pa. Unaenda unaenda, unasukia mtoto wangu kwa kweli shukuru Mungu, anaenda kufanya mtihani wa form 4, pa, ameliharibu njiani. Yaani hizi madhabahu huwa zinashughulika sana, zinafanya vita. Jambo lote zuri unakuta halifiki mwisho. Unaanzisha jambo lako zuri, mwishoni limeharibika. Kumbe huko nyuma kuna madhabahu inayofanya kazi kuharibu vitu vyako. Umepata mchumba, vinaenda vinaenda, vimeharibika huko mwisho. Unaenda unaenda unaenda, mambo yako yakifika huko mbele yanaharibika.
Angalia kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19 mstari wa 3.
Siku hii ni siku ya dhiki
Siku hii ni siku ya dhiki, siku hii ni siku ya aibu na matukano,
na aibu na matukano, maana watoto wa tayari kuzaliwa, hapana nguvu za kumzaa.
maana watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu za kuzaa.
Yamkini Bwana.
Asante sana. Anaambia sema leo hii ni siku ya dhiki, siku hii ni ya kusimangwa, siku hii ni tutadhalilika kweli, maana watoto wako tayari kuzaliwa, lakini hakuna nguvu za kuwazaa. Maana yake shetani kamwacha huyu mama mjamzito, amepata mimba, anaenda mwezi wa kwanza, mwezi wa tatu, mwezi wa saba, hana shida, anasubiri siku ya kuzaa. Aharibu mwishoni, aharibu huko mwisho, ndio tabia ya adui. 12 mstari wa 4 kitabu cha Ufunuo. Na yule joka akasimama mbele ya mwanamke aliye tayari kuzaa. Ili azaapo, acha nikusaidie, ili azaapo amle mtoto wake. Si ndio inasema hivi? Yaani huyu joka ameshajua mpaka majira kwamba haya ndiyo majira ya kujifungua. Yaani adui anajua kwamba haya ndiyo majira ya huyu mtu kubarikiwa. Haya ndiyo majira ya huyu mtu kupokea vitu fulani. Anayajua hayo majira, anakuja kwenye hayo majira. Huku mwanzoni mwa harakati za kuhangaika, hana mpango, anasubiri mwisho akuharibie mwisho. Ndio maana ninapozungumza hizi madhabahu, tutafanya maombi ya kubomoa na kuharibu madhabahu za adui shetani katika maisha yetu. Kila aina ya utendaji wa adui shetani tunakataa kwa jina la Yesu Kristo. Halafu tujiungamanishe sasa na ile madhabahu ya Mungu wetu. Kwa huyu mama, shetani hana shida na mama, ana shida na mtoto. Maana Biblia inasema hivi, ili azapo amle mtoto. Shetani ana shida na kile kitakachozaliwa, anapiga mwishoni. Wewe anza tu biashara yako, nimeanza biashara, anza tu. Anasubiri kule mbele kule apige biashara yako. Jamani, haleluya, nashukuru Mungu, mambo yangu sasa yanaenda vizuri, nimeanza ujenzi. Anasubiri mwisho. Ndio maana Wakristo wengi ni watu wa matangazo zaidi kuliko maombi. Huko hamjanielewa. Wakristo wengi leo ni watu wa matangazo zaidi kuliko maombi. Hana muda wa kuweka ulinzi kwa kile alichokianzisha, ila yuko tayari kutangaza kile alichokianzisha. Hivi unajua mimi nimeanza ujenzi, sasa hizi niko kwenye lenta. Hivi una taarifa? Sema tu mchungaji hajaanza, hajatangaza tu, lakini nimeshachumbiwa. Hajatangaza tu mzee, lakini mambo nilishachumbiwa kwa taarifa yako. Lakini hajaingia kwenye maombi kuombea kile alichokianzisha, ila ni mtangazaji.